Ina maana unapinga au? Linda.
Dada yako amefariki.
Amefariki?
Ndiyo.
Sitaki uniambie dada yangu amefariki. Mimi nilitegemea leo hii unaniletea hapa mjomba. Leo hii unaniambia mimi dada yangu amefariki. Bwana shemeji, hapo itakuwa umetanua familia yetu. Na huyu mjomba ndio atakuwa bwana Mandunguli. Na huyu nakwambia lazima awe kidume. Umesikia bwana shemeji? Atakuja kurisi kazi yangu mimi.
Shemeji bwana. Unamsikia kaka yako? Vipi, uko tayari mwanao kwa mganga kama kaka yako?
Bwana shemeji. Eti dada, ni kweli nani niambia mimi bwana shemeji leo hii?
Kweli.
Bwana shemeji, ama kweli wewe kidume. Mimi nikitaka iwe hivi, mambo ndio haya. Sasa bwana shemeji, huyu dada akianza kusumbua sumbua mara tumbo nini nini, kulalala sana, wewe njoo nione. Hakuna dawa nisiyojua mimi hapa, wananijua. Kila dawa mimi naijua. Chisambwani na manjunja, chipotokore, zote mimi nazijua, na nkabwanga anakaa sawa akusumbui. Huyu dadangu mimi namjua.
Hilo nalitambua shemeji yangu. Na leo nilipanga nikamwambia mke wangu kwamba tumtembelee kaka yako. Kwa hiyo leo kutwa mzima tutakuwa hapa hapa, jioni tupate kurudi.
Kumbe leo mpo hapa kutwa mzima.
Leo tupo hapa hapa.
Siamini yani. Dadangu, hongera sana. Sasa ngoja mimi nichukue ndani kifungua kinywa. Kipindi tunapiga maongezi kidogo. Umenifurahisha sana leo bwana shemeji.
Haina shida.
Dadangu huyo.
Unatakiwa uamini hivyo. Na aliyofanya tukio hili ni chifu wa himaya yetu.
Mbona leo mama umechoka?
Nimechoka na tumbo nahisi nataka.
Tumbo linauma. Sasa unaona sasa? Kila siku nakwambia jitahidi ule, jitahidi ule. Usipokula lazima tumbo lio linakuuma mke wangu. Kwa nini kila siku nakuwa naongea jambo moja lakini unielewi? Eh? Unatakiwa ule, ukishakula tumbo haliwezi kuuma. Na huyo anavyoonekana huyo ni dume. Huyo ni dume. Na ndio maana anapiga piga mateka, anadukunya dukunya, atafikiri kama
Umeanza.
Nimeanza nini sasa? Huyo dume. Na ndio maana sasa muda wote tumbo linakuwa linakuuma, lakini shida wewe hutaki kula. Eh? Kwa mfano hapo nimekuwekea ndizi zile pale, ulisema nataka ndizi. Nimeenda kukata ndizi, nimekuchemshia, nimekuwekea pale. Nimerudi sijakuta umekula, yani vimeangalia sasa mpaka wadudu wanakuwa wanaruka ruka vile, sasa vile haipendezi. Wewe unajitahidi unakula. Eh?
Nataka miogo.
Miogo. Miogo mimi jana asubuhi sijakuletea miogo hapa. Nimekuletea miogo. Tena wakasema miogo nichemshie, nitilie chumvi kidogo, pilipili nimekuwekea pale. Lakini hata hivyo hujala, hujisikii kula. Sasa usipokula mke wangu itakuwa hivi, afu sasa mimi unakuwa unanitia mashaka. Na wewe unakuwa unanichanganya bwana. Mfano ujitahidi ule, umenielewa? Sawa mke wangu. Umenielewa?
Ndio nimekuelewa.
Sasa useme umenielewa, afu nisikie tena tumbo linaniuma, tumbo linaniuma, nitakuwa sasa na mimi naanza kununa. Unajua nikinunaga ndio wiki nzima watu semeshani, sasa tuone utamkomoa. Ila nitakomoa mtoto wangu. Sema usifanye vitu kama hivyo, umesikia? Jitahidi ule. Mimi inabidi niende shamba la chini hapo nikaangalie kama ngedere hawajafanya fujo. Unanielewa? Nikuchukulia nini?
Ndizi.
Ndizi tena ndizi. Sasa zile.
Takula.
Sasa inabidi ule zile kwanza. Mimi ndizi nitaendea tena leo nakuletea ndizi zilizoiva. Tena kuchukua zilizoiva na kuletea safi upate kula ili mwanetu apate kurelax. Fanya hivyo basi, umesikia?
Ule uji pale bado una moto ule. Kachukue pale unywe, umeelewa? Sasa mbona uitikii?
Nimekuelewa.
Haya. Nakukuta, sawa?
Unaweza kuniambia umechukua muda gani mpaka leo hii?
Ni wiki 4 sasa.
Wiki 4? Ina maana na wewe umeshiriki katika hili tendo?
Hapana. Nadhani unatambua fika jinsi gani nilivyokuwa nampenda mke wangu. Siwezi kufanya kitu kama hiko. Na nikaona bora nikuletee taarifa kama kaka yake.
Sasa nisubiri. Twende.
Sasa twende wapi?
Twende.
Ndio maana nauliza twende wapi?
Twende kwa kikaragosi aliyomuua dadangu mimi.
Labda nikwambie kitu kimoja. Huyo mtu aliyofanya hilo tukio sio lele mama kama unavyofikiria wewe. Na sio mtu wa kawaida kama unavyochukulia wewe. Hivyo lakini
twende. Lakini nini?
Mimi nakushauri rudi nyumbani na ujue dada yako hadi kufikia sasa hivi yuko na hali gani.
Sasa
Kwa nini?
Matukio niliona nyumbani sio sikurudi basi. Ni heri nikae hapa hapa kwako.
Sengo, kumbuka wewe ni mtoto wa kiume na matatizo huwa hakimbiliki. Na wewe mpo wawili, wewe na dada yako. Huku umekuja mwenyewe umesema umwacha dada yako. Jitahidi rudi nyumbani.
Nalijua hilo kaka. Ila changamoto za nyumbani kubwa sana. Huwezi amini kilichonitokea kama nilivyokuambia basi.
Matatizo hayakimbiliki. Mimi ninakusihi rudi nyumbani.
Sawa kaka. Nimekusikiliza na pia niseme nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru tena. Nakushukuru.
Sana. Bila wewe sidhani mimi mpaka leo ningekuwa nani. Ila kuondoka sasa sitaondoka. Nitaondoka kesho asubuhi.
Sawa. Kama umenielewa na mimi nashukuru pia.
Kwa nilichojionea kwa chifu, sina nguvu tena ya kwenda kupambana naye. Maana
Nilishawaeleza mkaniona mimi mjinga au mpumbavu. Kati ya sisi hapa sote mimi ndo nina uchungu zaidi. Nimempoteza mke wangu kwa macho yangu na mwanangu ambaye hata sijui angekuja kuwa nani baadaye. Mkaniona mimi mjinga, mpumbavu, sina uchungu na himaya yetu. Naamini wenyewe mmejionea.
Wewe unaongea kitu gani? Yaani tuona sisi wote wapumbavu tutatoka hapa tukaenda kupambania himaya.
Jamani, huu sio wakati wa kugombana. Tukae chini na tuzungumze tunaikomboaje himaya. Mimi mwenyewe kwa kipigo nilichokipata kwa chifu. Lakini sitokata tamaa ya kwenda kupambana naye. Ila nina wazo.
Wazo gani?
Ni bora tungeenda kwa mganga Mangapi.
Mangapi? Nani asiyejua Mangapi na chifu ni watu wa karibu. Wanafanya masuala yao yote kwa pamoja, wakiwa pamoja. Anaweza kweli kutupatia msaada?
Na imani, kwa sababu kuna vitu ambavyo anavifanya chifu Mangapi apendeze navyo.
Jamani, naona tusipoteze muda. Kama kujadili tushajadili tayari. Hebu tuondoke, twendeni.
Basi twende.
Basi haina shida, twendeni.
Hai.
Odi. Odi. Mangapi?
Shelele. Shelele, wana Mbonde. Niwasaidie nini? Mbona mapema wana Mbonde? Shelele.
Tuna shida na mganga Mangapi?
Shida. Anyamwe shida. Mganga Mangapi atuponaye duniani kama mfalme wa jua linapozama. Shelele.
Kimempoteza kitu gani? Maana yeye ndo msaada wetu.
Mangapi amefanya vibaya na chifu wenu amemtafuna, amemmeza. Shelele.